Ugonjwa wa UKIMWI umekuwepo duniani sasa kwa takriban miaka 40. Watafiti awali walifikiri ugonjwa wa UKIMWI huathiri mashoga pekee na hata kuiita Gay Related Immune Deficiency, yani GRID. Ni miaka kadhaa baadaye madaktari walibaini kuwa ugonjwa huo huathiri kila mtu. Utafiti wa hivi majuzi umeonyesha kuwa bara la Afrika linaongoza kwa idadi ya maambukizi na vifo vinavyotokana na ugonjwa wa UKIMWI, ikiwa takriban watu milioni 20.6 wanaishi na virusi hivyo barani, huku takriban watu milioni 36 wakiwa wamefariki kote duniani kutokana na UKIMWI tangu ulipogunduliwa mara ya kwanza mwaka 1981 hadi sasa. Makundi maalum, yani key populations, yameathirika zaidi na ugonjwa huu. Miaka 40 tangu kisa cha kwanza cha ugonjwa wa UKIMWI kugunduliwa nchini Marekani, bara la Afrika bado linaongoza katika idadi kubwa ya watu wanaofariki kutokana na ugonjwa huo na idadi kubwa ya maambukizi mapya ya ugonjwa wa UKIMWI. Leo hii Mwanzo TV inachukua nafasi na kuzungumza na mmoja wa wanaharakati wa makundi ya watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI pamoja na makundi ya LGBTQ.
Mi ni mwanaharakati wa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI na pia vikundi vya LGBTQ hapa nchini Kenya. Kutoka shule kulitokea ile mashida tu ya nyumbani, mashida ya nyumbani kidogo na shule, nikatoka nyumbani wakati ule nilikuwa mdogo na nilikuwa kidato cha tatu hapo kidato cha nne, nilikuwa naingia kidato cha nne.
Ulikuwa umemaliza shule wakati huo, kidato cha 4?
Na wakati nilitoka nje nikaenda nikakuwa sasa mwanaume anayeuza ngono, anayefanya ngono kwa sababu ya kupata riziki. Na mimi nikakuwa na marafiki zangu wengine ambao tulikuwa tunafanya kazi hii ya kuuza ngono pale nje. Na pale ndio nilipata kuambukizwa virusi vya UKIMWI. Unajua pale hakukuwa na ile information enough. Pale hakukuwa na information ya kutumia condom, pale hakukuwa na information ya safe sex ni nini, hatukuwa tunajua kuna mahospitali ambayo ungeenda. Na pia unajua pale nje ukikaa haukai kama mtu ambaye umejiweza. Pale kuuza ngono yenyewe maisha haikuanga mazuri vile. Kwa hivyo ulikuwa unakuta hata ukienda hospitali ya kawaida unapata stigma kutoka tu kwa watu wenyewe ambao wengine wagonjwa wenzako ambao wamekuja kupata nini, wenye umevaa tu unakaa mchafu mchafu, wanaku stigmatize. Na ukiingia pia pale ndani una stigmatiziwa. Unakuta pia tukikaa pale ulikuwa unaona mtu anagonjeka, tuseme umepata ugonjwa wa zinaa. Ukipata ugonjwa wa zinaa ukienda hospitali, maana sasa sina pesa naenda hospitali ya umma ambayo ni bure, unaanza kuulizwa maswali ambayo yanakukeep off.
Makundi maalum, yani key populations, yanajumuisha wafanyabiashara wa ngono, mashoga, wanaotumia mihadarati kwa kujichoma kwa sindano, mahabusu na walio katika uhusiano na watu wa makundi hayo maalum. Watu hawa wapo hatarini zaidi ya kuambukizwa ugonjwa wa UKIMWI. Makundi haya maalum yanaongoza katika idadi ya maambukizi mapya ya UKIMWI kwa asilimia 62 kote duniani. Licha ya hayo, makundi haya hupitia wakati mgumu katika kupata matibabu na hata unyanyapaa kutoka kwa wahudumu hospitalini, maafisa wa polisi na hata kutoka kwa umma. Hawa marafiki ambao mlikuja mkapatana hata mkaanza biashara hiyo, ilikuwa ni hapa jijini Nairobi ama ilikuwa ni eneo lipi?
Hatukuanza, ilikuwa ni biashara ambayo inaendelea. Kwa hivyo si marafiki tulipatana tukaanza. Ilikuwa ni vile nimetoka nyumbani, nimeenda nje kutafuta riziki, na maana nilikuwanga mtu ambaye anapenda natural, anapenda wanaume. Nilikuwanga basi nikaenda kule nikapata marafiki nini nini, na pale Nairobi na wanapenda wanaume kama mimi.
Ambao pia walikuwa wanapenda wanaume kama wewe.
Kwa hivyo ni wale ambao tunakaa chini tunafikiria pamoja, ni marafiki zangu ndio wananielewa na waelewa, tunaweza kuongea. Maana mazungumzo mengine naweza ongea na rafiki yangu hata ya ndani ni mazungumzo ambayo siwezi ongea na mtoto wa familia, kwa sababu kuna vitu zingine ambazo maybe anaweza kosa kuelewa ama kitu kama hicho. So ule mtu tunakaa naye ni pia wangu, tunakaa tunaelewa. Lakini unajua hapa ni Nairobi na lazima pia utafute riziki ukiwa pale nje.
Unaambiwa Nairobi ni shamba la mawe.
Ni shamba la mawe, ya lazima utafute riziki. We ni mtoto mdogo, hakuna jambo unajua, hauna degree, hauna nini, lazima maisha yaendelee. Kwa hivyo saa zile nikiingia pale, niliingia, ilikuwanga an option ya kutafuta nini, kutafuta riziki. Alafu kutoka hapo sasa nikakuja, nikakuwa sasa hiyo ndio kazi yangu haswa, of which ukiona saizi ni miaka karibu 6 7 Bado nauza ngono, lakini in a way that is more, siku hizi it's more, yeah, it's more responsible, ambayo sana najichunga, nachunga wa wenzangu, nachunga clients wangu.
Responsible. Ili kupunguza unyanyapaa ambao makundi maalum hupitia katika hospitali za kawaida, hususan kwa wanaume wanaouza ngono, kituo cha HOYMAS, yani Health Options for Young Men on HIV AIDS jijini Nairobi, husaidia makundi hayo kwa ushauri nasaha, kupata dawa za kufubaza yani ARVs na hata mipira ya kondomu kwa wafanyi biashara wa ngono.
Nilipo test positive, nilikuwa kwa street. Nilikuanga sex worker ambao niko around 18 years. When you're 18 years unakaa kwa street, hauna mahali unaita nyumbani. Hauna, tulikuwa tunalala chini ya daraja somewhere. Na hawa watu wengine tulikuwa tunauza nao sex, hawa vijana wengine. Nilikuwa nachukua dawa nizipeleke wapi? Nizieke wapi? Where do I store the medicine? Hizi dawa zinahitaji kama ni saa 1 asubuhi, ukunywe leo saa 1, kesho saa 1 kamili, kesho kutwa saa 1 kamili, after 24 hours. Exactly. A very strict routine. Ningewezaje nikiwa pale? Hata nilikuwa na saa, wacha simu. Sikuwa na kitu kama hicho. Haya, hizi dawa zinahitaji a good storage. Ningestore wapi? Hizi dawa zinahitaji ukule vizuri. Ningekula wapi? Mimi nilirudi kukunywa dawa because ya kuleta kwa hii center. Hii center ndio iliniokoa. Nilikuja hapa hadi pale. Lakini kuja pale wakaniambia, Sir Samuel, usipokunywa dawa zako, mimi sina otherwise. Nakwambia tu kweli, mwishowe utakuwa mbaya. If you really need to fight, lazima ukunywe dawa. Nikamuuliza daktari, mimi unaniambia nikunywe dawa. Ni sawa, this is a place mnatuelewa. Lakini nakunywa dawa, nakunywa dawa wapi? Hii nyumba ambayo tuko hapa saa hizi, this was the room that made me nikakunywa dawa. Akaniambia kuja, akanileta mpaka hapa. Unauzanga ngono usiku? Eh. Na hizi dawa zako ukikujanga unakunywa mchana, ukujange kila saa 2 unakuja pale kwa clinic. Unakunywa dawa. Ukikunywa dawa, tutakupatia nafasi unakuja unalala wapi?
Hapa ulikuwa unachagua vipi client ambaye hata kugeuka na kukudhuru?
Kwa hizi coaches. Pale nje kupata client ni miujiza. Hauna uchaguzi. Kupata client it's a way of living. Ni kaa kazi, unaniuliza, unachagua kazi ipi ya kuchukua, ipi ya kukosa kuchukua na hauna kazi. Sa hiyo you don't have options.
Nakuelewa.
Kwa hivyo ulikuwa unakuta the violence, and it's a reason why hii unyanyapaa umeendelea sana. Hii violence iliendelea because hauna options. Kama ni mtu anakuja na 300 yake, hiyo ndio 300 ambayo anakupa. Usipochukua hiyo 300 utalala njaa. Kwa hivyo unachukua hiyo 300 yake, unachukua hiyo 100, unachukua hiyo shilingi 50. That is what ilikuwanga pale. Kwa hivyo unakuta the violence iko mingi because hata ule mtu vulnerable, ule mtu ambaye ako na akili ya kukuumiza, anakuja akijua whichever thing I will offer, you will take. Kitu kama condom, saizi si tunafunza watu kuhusu kutumia mipira, kutumia njia zingine za kuprevent HIV. Unakuta tunaambiwa nao vijana, mtu anakuambia client akikuja ananiambia nikitumia mpira ananilipa shilingi 200. Nisipotumia mpira ananilipia shilingi 500. Kwa hivyo tena kuja shida kwangu, nitakuconvince aje utumie mpira inakufaa. Uache 500 lakini utumie mpira. So unaona ule pia ule sex worker anakosa options. Ana way. Do I use nitumie mpira nipate 200 ama nisitumie mpira nipate 500? Anakwambia niko hapa sitafuti virusi lakini natafuta pesa.
Hatari zipi ambazo mlikuwa mnapitia nyinyi na wale wenzako ambao mlikuwa mko katika biashara hizo? Maanake nafikiri miaka 17 ni mtoto mdogo, na jiji la Nairobi hili kawaida tu linatisha tu hata na mchana.
Shida za violence for instance. Ili mimi niende nikapimwe virusi vya ukimwi siku moja, ni kwa sababu siku moja tulikutwa pale penye tulikuwa tunalala, tukatandikwa na watu, members of the public. Walikuwa wanakaa the opposite side, so walikuwa wanaona tabia zetu nini, wako wanazikubaliana nazo, wakatupiga na nikaumia sana. So ikabidi the next morning nikaambiwa fanya hivi, na marafiki zangu kuna clinic tunaenda ambayo inasaidianga watu kama sisi, tuone inasaidia watu wanauza ngono, tuone utasaidika vipi, tuone kama utaweza kusaidiwa upate matibabu. Saa ingine watu wetu wanapigwa. Ni majuzi tu tumetoka kumzika mtu Mombasa. Saizi tuna mtu mochari hapa Kiambu. Alipigwa, alienda na client, amemalizwa. Mwingine last month Mombasa, rafiki yangu sana alinyongwa na kamba ya pasi. Na ni client.
Because huyu ni mtu amechukua mtu, tunajua unakuta ameenda, tumepata kwake kwa nyumba, ameshanyongwa. Unakuta mpaka wale ma clients wetu, unajua hii ni kazi ambayo iko na hatari mingi. Hata wale clients hawezi taka kujulikana. Kwa hivyo huwezi jua ni nini inaendelea kwa kichwa mtu. So unakuta mara mingi we are exposed to a lot of violence. We are exposed to a lot of, kama ni stigma. Pale nikipigwa na wale watu ambao wanakaa karibu na sisi. Wale watu wanakaa karibu na sisi hawatukubali. Mimi nimehama karibu mara tatu, mara nne. Ni ile kufukuzwa haswa, unaambiwa hapana, hii tabia utaharibu watoto wetu.
Wakishajua.
Mtu anakuambia nyumba zangu hutaishi ukiwa mtu kama. Saa ingine mtu anakuona na anajua, saa ingine niko kama hapa kwa TV. Yeah, I'm able to speak. Ule landlord wangu hajui mimi ni nani. The moment ataniona one huyu kijana ndio ananilipanga rent, nitapata nini? Barua ya kuniambia nito. Wale majirani wangu violence. Wale nini violence. Kwa hivyo inabidi saa ingine unakuta watu wengi, na ndio maana watu wengi hawaongeangi. Most young people are not able to speak about the problems they go through because even speaking is a problem and there are repercussions for even speaking out. Na inakuta ni watu kidogo sana ambao wanaweza kuongea. Kuna wakati tulikuanga town, hao wanaitwa council, city councils, walikuwa wanafanya hii, wanakujanga, wanawashika, mnaenda mnaambiwa loitering, mnaambiwa sijui nini, mnaandikiwa vitu vingine vingine kule. Lakini unakuta wakati mwingine hatuna pesa. Ile usiku tukishikwa, ilikuwa ile ukishikwa unatoa pesa. Lakini saa zingine hakuna pesa. Na ukizungushwa na watu, utakuta mwanaume atakwambia mpaka huyu council, you have to sleep with me ndio nikuachilie. Members of the city council. Unakuta rafiki yangu mwingine alikuwa anaitwa Mama G. Saizi hayuko hapa, ako side zingine za Kenya, ako side zingine za Kenya. Unakuta anashikwa, unaenda pale unasema umedhulumiwa ama kitu kama hata nimeblackmailiwa. Client wangu amenipiga. Nikienda kuripot, nitaripot mwanaume mwenzangu amenipiga tukiwa kwa lodging. Mimi kesi itaniangukia mimi. Haitamwangukia yule. Na pia haitafuatilizwa kuripoti ya ule. And if ule client akipatikana pia akuje hapa, ataleta story yake na story yake ataaminika. Unajua yeye anapasiviwa kuwa msafi kuliko sisi. Sisi wanasema sisi ni makahaba wanaume, sisi ni nini, tunauza ngono, sisi wataona sisi ndio wabaya, sisi ndio always tunakuwa kwa shida. Kwa hivyo unakuta that kind of stigma ndio inakuta it's part of the problem tuko nazo hapa kwa society hii. For instance, this is a clinic ya watu ambao wanadhulumiwa, watu ambao wamepitia ile unyanyapaa, the key populations. Unakuta mtu akikuja hapa, hata majirani wakiweza jua, ama for instance wakwe hatujawa sensitize, for now tumewa sensitize, tunaishi hapa kama majirani wema, lakini ingekuwa ile wakati ambao tunaingia ama tunaanza, unakuta before you sensitize them, kabla wajue haswa ni nini ina happen, kabla wajue hii ni facility tu ya health, unakuta we even being attacked. Unakuta it's so hard kuestablish hata mahali safe space ya watu, kuestablish a safe house ya watu kama mimi. Mtoto mdogo hata pale huwezi ukamrescue. Unaona? Yeah, because the environment is not friendly. They are exposed to a lot of danger. Na ndio maana unakuta watu wengi wako kwa closets. Hasa ni shida zaidi ukiwa na virusi vya ukimwi. Hiyo ni shida sasa imeongezeka maradufu.
Mimi ningependa kukuuliza swali moja personal.
Niulize.
Sam Githaiga, you have somebody special in your life?
Yes, I do. Yes, I do.
Mmekuwa pamoja kwa muda gani?
We've been together for some time. It's like second year.
Oh, miaka 2.
Eh, ni miaka 2 saizi.
Kwa hivyo ni uhusiano bado mpya. Miaka 2 si.
Per se, huwezi sema ni mpya because unakuta, yeah, in a relationship like mine, kukaa hata mwaka it's miraculous. Yeah?
Kivipi?
It's miraculous in such a way that two men who are together, they are not even embraced by the community.
Mnaweza kutembea pamoja barabarani?
Mimi nitatembea, mimi nitatembea. Lakini unakuta wengi hawatatembea. Na mi nikitembea, it's because niko empowered, niko ile naona enyewe I have my rights and I will not, sitawacha wewe unilimitie mimi ni enjoy rights zangu, na hii dunia ni very short. I will not be under your care. I will not be under your rules and under your nini. I'll enjoy what you are enjoying. I will enjoy the rights the same way you enjoy. Kwa hivyo unakuta watu wengi hizi relationship they don't last because sometimes unakuta the neighbors they will always be fighting you. Wewe ukipata, wewe ni msichana upate mwanaume, mpate pamoja, mnaweza kwa wazazi, mbarikiwe, wazazi wawashikilie mkipigana, wazazi wanakuja wanawarudisha pamoja.
Tuishi.
Mimi nitakimbilia nani? Mamangu nimwambie tumeachana na kijana wangu? La hasha, hiyo itawezekana. So unakuta vitu kama hizo they are perceived.
Mtu kama mimi, I'm positive, HIV positive, I'm out. For good luck, my boyfriend is not positive. Lakini wataka kuniambia kama hayuko strong. What the hell do you think he goes through?
Maneno ya watu
Maneno ya watu peke yake. Hata ile tu watu wanamjua, yeye mwenyewe hawezi fungua social media because of me. He can't open Facebook. He can't open TikTok. He can't open anything because of those people who know him. The first thing ataeka hivi ataambiwa wewe ndio ule boyfriend ule mtu anaongeanga ukimwi, ule shoga ukimwi, ule nini, majina machafu machafu. So even to protect him, he has to deny himself the rights of socializing. He has to deny himself the right of association. It's just thank God he gave me a good person. Otherwise miaka 2 ni baraka.
Kuna takriban Wakenya milioni 1.5 wanaoishi na virusi vya ukimwi na wengi ya watu hawa hutegemea dawa za kufubaza yani ARVs kutoka kwa shirika la Marekani la USAID. Ukosefu wa dawa hizo mapema mwaka huu ulihatarisha maisha ya wengi.
Serikali ndio ambayo iko na ile jukumu ya kuhakikisha kila mtu ambaye anaishi na virusi anaweza kuaccess dawa zake kwa malipo ya chini, ama si malipo ya chini, hawafai kupata malipo yoyote because these are life saving drugs. Ile mgogoro ilikuwa hata imeisha last week, dawa zimesambazwa, si tulipokea jana, jana hii ndio tumepokea dawa zetu. Kulikuwa na ile mgogoro unakuta kulikuwa na shortage because unakuta serikali imeambiwa haijukumiki kuhakikisha dawa zimefikia ambao wameathiriwa, mara sijui tuko na issues za dawa zinauzwa, hakuwa na kuwajibika kutoka kwa serikali. Nao serikali ya Marekani ikasema hatumpi dawa ambazo hamwajibiki. Lakini unaona sasa serikali na ile ya Marekani wakivurutana kutoka Januari, sisi huku stock ambazo tuko nazo zinaisha. Na hapo ndio red flag ikakuwa. Tukakuwa sasa hatuwezi kupata dawa zetu za mwezi. Maana unakuja hapa kila mwezi unapata za siku 30. Ama ambaye mtu amekaa kaa ambaye anaweza kunywa dawa vizuri anapatiwa za siku 60. Miezi miwili ndio pia usikuje sana, miezi miwili unapatiwa. Lakini ilikuwa imefika place unakuja zile 30 unagawiwa 15 kwa karatasi. Unagatolewa kwa ile chupa yake ya 30, unawekwa kwa karatasi, unaambiwa enda na hizi ni 15. Tuna ration kwa sababu ya mwenzako because hatuna dawa. Tulikuwa tumefika hapo. Na tukaona hizi dawa zikiisha sasa vitu tudogo tuko natuo, we will be done. Dawa za watoto ambao wanaishi na virusi zikaisha. Kits za kutest watu zikaisha. Zile zetu za kuangalia viwango vya virusi, kila mwaka unafaa udungwe shindano, utolewe damu, iangaliwe viwango vya virusi, havikuwa. Zote ziko Mombasa. Kutoka Januari hadi mwezi wa 7 mgogoro huko umeisha. Ilibidi watu wanaoishi na virusi wajitokeze. Unakumbuka wengi wako kwa closet, but mliwaona kwa TV hata wataki mask because we felt like now it is a matter of life and death.
Ndio ule maandamano yale mliopanga mwezi uliopita.
Ndio maana maandamano ya kwa mwezi uliopita, hata ni maandamano ya Nairobi tu. Tuliandamana Kisumu, tuliandamana Nakuru, tuliandamana Mombasa, tumekuwa na maandamano karibu 7. Na hata tulikuwa tunaendelea wiki hii. Ni venye sasa dawa mgogoro uliisha last week na dawa zimeanza kusambazwa, sisi tulizipata jana. Kwa hivyo unakuta in such, kwa wakati kama huo hatuna option. Lazima tupiganie hizi dawa, maana tusipozipata tutaumia. Na ujue Kenya tuna watu milioni 1.6 wanaoishi na virusi. Milioni 1.2 wanatumia dawa hizi. But unakuta ambao wanajitokeza si watu wamezidi 1,000. Kwa hivyo inabidi hawa watu 1,000 waanze kuweka sauti juu kabisa ili hizi dawa zikuje. Na hata hawa wanaongea ni juu wamepata ile courage. Na ni mtu kama mimi, it's not because that I'm strong, it's because ya chenye nilipitia. Ni juu ya venye nilipigwa, ni juu ya venye niliteswa, ni juu ya venye ninajua kukosa kunywa dawa. Nilikuwa nimekataa kunywa dawa, nilikuwanga naenda. Kwa hivyo mimi najua tukikosa dawa ni mwisho wa maisha.
Makundi ya LGBTQ ikiwa ni pamoja na mashoga na wasagaji hayatambuliwi katika sheria za Kenya. Ngono kati ya mashoga ni hatia ambapo mshukiwa huenda akafungwa kifungo cha miaka 5 jela, hii ikiwa chini ya kifungu cha 162 cha kanuni za Kenya. Taifa la Kenya halitambui uhusiano wa kimapenzi kati ya watu wa jinsia moja na ndoa kati ya watu wa jinsia moja ni kinyume na katiba ya sasa.
We have a penal code ambayo iliwekwa, sheria ambayo iliwekwa na wakoloni. By the way, hakuna sheria kwa katiba ambayo inasema kukuwa gay is a crime.
Hamna.
Actually inasema nobody should be discriminated even against bisexuality. Lakini kuna penal code ambayo inasema ya 1952 ambayo inasema ya kwamba hufai kukuwa unnatural act against the order of nature.
So ukiangalia unnatural act, hapo ndio koti inatumia kusema mwanaume kulala na mwanaume mwingine ndio unnatural. Lakini it is not defined what is natural and what is unnatural according kwa order of nature. Nature haielezi. Unaweza kuwa kuna a lot of people who are having pleasure in very many ways apart from the one we know. So all those are unnatural. Lakini hii yetu ndio tunatumiwa ile sheria, na hiyo ndio tunaenda kupinga. Watu wanasema tunaenda kusema kotini nini? Tunaenda kupinga ile sheria ambayo ilipitishwa, na hii sheria ilitolewa Britain, ikakuja ikaekwa na ile bunge ya kwanza ilikuwa inaitwa Legco Kenya. Hawa wa Uingereza wa koloni wakarudi wakabadilisha sheria kwao, watu ambao wanaishi na LGBT wa kwao wakakengeuka, wakabadilisha sheria ya kwao, wana enjoy their rights as people, lakini huku bado tumeshikilia ile sheria ya wakoloni ambao walituletea, which is unfair for today, and today we are speaking against that. So unakuta strategy ya LGBTQ ni kama kwenda kotini, ni kama kufanya things like those legal approach, because it is a legal issue, it is not an emergency. We go through a legal approach. We have tuko na kesi ilitupiliwa nje na High Court, tuko kwa Court of Appeal.
Kesi kuondoa hiyo penal code.
Yeah, Penal Code, we appealed, we are in the Court of Appeal na kesi inaendelea. And we will go until the Supreme Court so long as justice is served.
Maisha ya watu wa makundi ya LGBTQ huwa hatarini kutoka kwa raia na hata kutoka kwa walinda usalama. Inakuwa vigumu kwao kuwa na maisha ya kawaida na kufurahia uhuru ambao ni haki yao kama binadamu.
It should be, haifai kuwa kitu ambayo Githaiga ama nafaa kuwa na explain kwa kila mtu whom I am. Simply because naye mwingine wewe haufai kukua, hauelezeangi kila mtu nafaa kuchukuliwa kwa kama mwanamke kwa sababu ya aina hii. It is automatic. You are a human being, uko na haki zako za kibinadamu na zinafaa kuheshimiwa kama haki za kibinadamu. You are a member of LGBTQ person, you are a human being. There is no justification hata ya daktari ya kukuviolate, hata ya polisi ya kukosa kupatia huduma. Inasemanga huduma kwa wote. I am among the wote. Kwa hivyo sifai kukuja kwa station kukuexplainia mimi ni LGBTQ, oh, unafaa kunisikiza, oh, unafaa kunielewa. Nafaa kupata haki jinsi ambavyo wewe utakuja upate haki, ndugu yangu atakuja apate haki, hivyo ndio mimi nafaa kuenda nipate haki. Nafaa kuangaliwa kama Mkenya. And if tukiangalia na si wote kama Wakenya ambao wanakuwa na haki the same, then I think haifai kuwa hii mambo ya tunafaa kusensitize madaktari, tunafaa kusensitize nani. It's a matter of responsibility and being human being. Know that you have a right as a Kenyan, na huyu mwingine ako na haki zake kama Mkenya, the same way nakupatia heshima yako na siguzi haki yako yoyote, na usiguze haki yangu. And that is the only way, and it is not rocket science. Ni ile tu kukua the right way. Hii shida ambayo tuko nayo kwa society, it's because of what we perceive. Kiafrika tuko tunafanya hivi. Ukiangalia kwa research vizuri utakuta there was homosexuality even in those years. Lakini ukiangalia hata watu wenye ambao wamegrow, mtu ambaye ako na miaka 50 akikwambia yeye akigrow maybe hakusikia kitu kama hiyo. Lakini kuna mahali amesikia baadaye baadaye. Wengine wetu tukigrow tulikuwa tunaambiwa hizo ni vitu za Mombasa.
Habari njema ni kuwa hatua zinaendelea kuchukuliwa ili kuangamiza kabisa janga la ukimwi duniani. Chanjo mpya inayolenga kuua aina tofauti za virusi vinavyosababisha ukimwi itafanyiwa majaribio nchini Kenya, Uganda na Zambia kuanzia mwaka huu. Chanjo hizo zimeshachunguzwa na kufanyiwa majaribio ya awali na kuonekana salama kabla ya kujaribiwa kwa binadamu kwa mara ya kwanza. Vilevile kutafanyiwa majaribio ya dawa itakayochukua mahala pa PrEP. Dawa hiyo itakuwa inatumika mara moja kwa mwezi katika kuepuka maambukizi mapya ya ukimwi. Tumepata fursa kusema naye mwanaharakati huyu Samuel Githaiga siku hii ya leo. Ametuelezea mengi kuhusiana na matatizo ambayo watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanapitia na hususan pia makundi ya watu wa LGBTQ katika vita vya kupambana dhidi ya ugonjwa huu wa ukimwi. Tunasema shukran sana kwa kuchukua nafasi na kusema nasi. Mimi ni Maureen Medza, kwa heri.